Kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini niihusie nafsi yangu na nikuhusieni nyinyi katika hili? Lengo ili sisi tuwe ni miongoni mwa wenye kufaulu. Hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wacha Mungu tu hao ndio wenye kufaulu. Kwa hivyo hakuna jinsi, lazima niusie nafsi yangu na nikuhusieni ndugu zangu katika imani katika hili, ili tuweze kufaulu duniani na akhera. Baada ya usia huu ambao ni usia muhimu mno, sasa niwaletee kichwa cha habari cha hotuba yetu ya leo, na tambueni kuwa si kingine bali ni ahamiyatu silati rahimi fil Islam. Ahamiyatu silati rahimi fil Islam, umuhimu wa kuunga udugu, umuhimu wa kuendeleza udugu huu, udugu huu wa kikeni na wa kiumeni. Leo tunazungumzia katika udugu huu, umuhimu wa kuuendeleza na kuunga udugu upande wa kwa baba, udugu upande wa kwa mama. Tutatazama umuhimu wake katika Uislamu. Kwa hivyo hiyo ndiyo unwani ya hotuba yetu ya leo, na sababu iliyopelekea nije na hotuba hii, familia nyingi ama koo nyingi leo hii ukiambiwa kwamba huyu kamuhusu yule upande wa kiumeni, kamuhusu yule upande wa kwa mama yake, huamini namna wanavyoishi, hawasalimiani, hawasaidiani, yani kana kwamba vile hawa si ndugu wa damu, kana kwamba vile hawana uhusiano wote upande wa kiumeni au kikeni. Kwa hivyo imepelekea kunishawishi mimi kuona kuna umuhimu niikumbushe nafsi yangu na niwakumbushe ndugu zangu Waislamu katika hili kwamba huu udugu upande wa kwa baba, udugu upande wa kwa mama una nafasi na umuhimu wake katika Uislamu, ili sisi ambao tulikuwa pengine tunaona kwamba siku hizi udugu wa siku hizi ni kila mtu na mwanawe bwana, asikudanganye mtu, mambo haya yalikuwa zamani. Sasa hivi atakayekufuata ndo mfuate, asiyekufuata mwache, hata kama amekuhusu upande wa kwa baba au hata kama amekuhusu upande wa kwa mama. Jambo hili tunalibainisha hapa, lengo tupate kukumbuka nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuhusiana na udugu. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu Waislamu, tuzidishe utulivu, tuoneshe unyenyekevu, tukae vizuri ili tuweze kujua nini ambacho Uislamu unafundisha kuhusiana na udugu huu. Ahibati fillah, ukiona katika Qur'ani aya imekuja kuamrisha Waislamu wafanye jambo fulani, basi ujue jambo hilo ni muhimu sana, na ndiyo maana Allah akatoa amri hiyo, watu walifanya jambo hilo. Allah hawi hata siku moja awamrishe watu wafanye jambo ambalo halina faida kwao, hilo kwa Mwenyezi Mungu halipo. Sasa miongoni mwa aya ambazo zinaashiria juu ya umuhimu wa huu udugu wa upande wa kwa baba na udugu wa upande wa kwa mama ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ar-Ra'd. Allah aliposema, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Katika surati Ar-Ra'd unakuta aya hii. Allah anasema, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Sasa aya hii nisiitafsiri mimi kwa ujanja wangu, tuitafsiri aya hii namna ambavyo walivyoitafsiri wale wema wetu waliotangulia, waliosoma kwa wema waliotangulia. Tumsikilize al-Imam Tabari rahimahullah fi tafsiri hadhihi al-aya. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, ana tafsiri inaitwa Tafsiru Tabari. Anaitafsiri vipi aya hii? Anasema, alladhina yasiluna arrahima allati amara Allahu biwasliha. Allah anasema hivi, na wale ambao wanaunga udugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amara Allahu biwasliha, ameamrisha Allah uungwe huo udugu, uendeleze huo udugu.
Fala yaqta'unaha, na wala wakawa wao si wenye kuukata huo udugu. Wayakhafuna Allaha fi qat'iha, na wakawa wanamuogopa Allah katika kuukata huo udugu. Narudia tena, Al-Imam Tabari katika kutafsiri aya hii anasema alladhina yasiluna arrahima, na ambao wanaunga udugu, allati amara Allahu biwasliha, ambao ameamrisha Allah watu wauunge udugu huo, fala yaqta'unaha, wakawa hawa watu si wenye kuukata huo udugu, wayakhafuna Allaha fi qat'iha, wakawa wanamuogopa Allah katika kuukata huo udugu. Udugu wenyewe ni upi? Upande wa kwa baba na upande wa kwa mama. Allah anawasifu watu hawa, anasema wayaqulu ta'ala mukhbiran amman ittasafa bihadhihi sifati alhamida bi anna lahum an-nusra fi dunya wal akhirah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kutoa habari kwa wale ambao waliopambika na sifa hizi kwamba wao ni wenye kuunga udugu upande wa kwa baba na upande wa kwa mama. Wao siku zote wanaishi kwa kuuthamini ule udugu, wakawa wanauendeleza tena, wakawa wanamuogopa Allah katika kuukata huo udugu, wakihofia Allah atakuja kuwaadhibu kwa kitendo cha wao kuupuuzia huo udugu upande wa kwa baba na upande wa kwa mama. Hao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu, wamefanya jambo jema. Matokeo yake sasa, kwa uzuri wa jambo hilo lilifanya, hao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nusra duniani na akhera. Hawa wakifa siku ya kiyama wataingia peponi kwa jambo hilo lilifanya la kuuendeleza udugu. Hapo sasa unapata picha, kumbe hili swala la kuendeleza udugu upande wa kwa baba na upande wa kwa mama ni muhimu mno, kiasi kwamba mpaka Allah amewaandalia pepo wenye kuendeleza hilo. Lakini pia unaona kwamba Allah amewasifu watu hawa, kwanza wametekeleza amri yake. Kwa hivyo hapo tayari umeshaanza kupata mwangaza juu ya umuhimu wa swala hili la kuendeleza udugu upande wa kwa baba na upande wa kwa mama kupitia aya hiyo inayopatikana katika suratu Ar-Ra'd. Lakini si aya hiyo tu, waqala ta'ala fi surati Ar-Ra'd aidan, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ar-Ra'd tena vile vile, walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar. Tazama aya hii, walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Tumsikilize tafsiri iliyotolewa na wanachuoni. Walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, na wale ambao wenye kuvunja ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka baada ya kuifunga ahadi hiyo. Wayaqta'una ma amara Allah bihi, anasema al-Imam Tabari katika tafsiri yake, ai wayaqta'una ar-rahma, wakakata udugu ule wa kiumeni na wa kikeni, wakaukata udugu ambao allati amarahumullahu biwasliha, Allah amewaamrisha wauendeleze na wauthamini na waupe kipaumbele udugu huu.
Udugu ule ule udugu.
Sasa hivi hapa tulipofikia, kila mtu awe na mwanawe, tusisumbuane. Udugu kitu gani? Hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema akawaunganisha hawa na wengine, wayufsiduna fil ardi, na wale wenye kufanya uharibifu ardhini, wakawa wanafanya madhambi, wakafanya kufuru, akawachanganya Allah pamoja na hawa wenye kukata udugu. Kisha akamalizia kwa kusema ulaika lahumul laana, hawa wote wana laana. Hawa watu wawili wote wana laana. Huyu ambaye anakata udugu, ima upande wa kwa baba au upande wa kwa mama, na huyu ambaye anafanya uharibifu duniani, anafanya mambo ya kufuru, anafanya maasi, Allah anasema lahumu laana, hao Wanalaana. Wala hum su'ud dar, na hao ni motoni tu, hakuna pengine. Yani hao wakifa, watu wakifufuliwa, makazi yao mapabaya sana, ambapo ni wapi? Ni motoni. Sasa unaona kwamba ili swala la kuendeleza udugu upande wa kwa baba na upande wa kwa mama ni jambo muhimu mno, kiasi kwamba mpaka Allah akasema analaana yule ambaye mwenye kuukata udugu, yeye akawa hataki udugu, si upande kwa baba au upande kwa mama. Au akasema mimi bana nitabaki upande wa kwa baba, kiteni huku kwa mama sina habari nao, wasinijue na mimi sitaki kuwajua. Amekata udugu, huyo analaana kwa mujibu wa aya.